Pole sana mzee wangu kwa yote yalotokea.
Yani leo maana ndio hicho sababu nikakaa kipembeni ya.
Yeah.
Ya.
Tuliwahi kupiga story na mtu ambaye alikuwa ni moja kati ya meneja yako lakini pia mtu wa karibu yako, Amri the Business.
Ya.
Aliongea hiki kitu, nataka leo kidogo maybe ukiweke sawa.
Ah.
Alishia kutuambia kwamba moja kati ya sababu ya SPINCE SESEME kuacha mziki alikuwa anahitajika kufanya kazi ya uganga. Naomba uweke sawa leo hiki kitu.
Ah. Miaka 17 nimekataa ya mambo tangu hata kipindi hicho naimba hiyo, yani vitu ambavyo nilikuwa navikataa.
Yeah. Yeah.
Lakini tangu niko primary nasoma na dondoka shule nini nini nini.
Yeah.
Lakini baada ya kuona matatizo kama makubwa makubwa sana makubwa, nilikuwa nishafika kiwango cha mwisho.
Yeah.
Ikabidi nikimbie mji nijifiche ndani, nikaanza kuhangaika na matatizo yangu. Ndio hapo hapo nikaona bora nijinusuru, nikabidi niachane niingie tu msikitini na sali na basi.
Mm.
Yeah.
Okay.
Lakini haufanyi kazi ya uganga.
Mimi na kituo kikubwa tu cha kusaidia watu na nishasaidia watu wengi sana.
Ah.
Mm.
Ndani na nje ya nchi.
Okay.
Kwenye masuala mazima ya uganga.
Yaani na sina kigeni kwenye mambo hayo.
Baada hebu hapo hapo kama una kigeni hivi, watoto wa kike wakijaga kwa hizo shughuli matatizo yao makubwa yanakuwaga ni yapi?
Wengi wao. Stories, lakini labda nidokeze tu kidogo.
Yeah. Yeah.
Mapenzi na mivuto.
Na watoto wa kiume?
Maisha.
Tutaendelea kupiga story ya kwamba alipata matatizo ya kiafya kidogo, kaona kidogo ajipumzishe kwenye muziki. Spince, sasa hivi muziki unasema umekuwa rahisi sana, labda kwa sababu ya sehemu ambazo tunashare kazi za wasanii, kwa maana digital platform, TikTok, Instagram, YouTube, sijui na sehemu nyingine zote.
Yeah.
Kitu gani unaona kama kimerahisisha zaidi ukitoa hii mitandao tofauti na ambavyo wenyewe mlikuwa mnafanya zamani?
Ni mitandao tu ndio imerahisisha. Kwa sababu kama mfano kwa kipindi cha wimbo unaotoa ilikuwa imeama kutoka analog kwenda kwenye digital.
Mm. Okay.
Kwa watu wengi vingamuzi walikuwa hawana, na mambo ya mtandao walikuwa kuna ma BBM haya nini. Umeona hata hizi Instagram haikuwa hivyo, si huko TikTok si hapa kuja kuwa hivyo. Sisi tulipush kwenye mabodaboda.
Okay.
Ya mabodaboda, mabaa, alafu na ukute ndio kipindi hicho. Lakini sasa hivi mtu anaweza kafanya challenge tu ngoma ikaenda, lakini na pia kuna mnavyo support na pia na challenges mitandaoni.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi, lakini pia rahisi inatakiwa utumie sana nguvu kwa sababu watu wanataka vitu quality kuliko zamani.
Sure. Mm.
Quality sasa hivi ina matter sana.
Mm. Unahisi ungekuwa unafanya muziki kwa miaka hii ya sasa hivi ambapo digital platform ziko nyingi na zina push muziki kwa namna moja au nyingine kiurahisi, ungekuwa mkubwa kiasi gani?
Mziki sasa hivi yaani tukiacha kuna wasanii wazuri wapo, ila bahati pia hii ikiwemo, lakini wasanii wengi wa kawaida mziki sasa hivi mwepesi sana. Ndio maana mziki haukai kama hivyo. Unaona mziki wangu usikia, yani unasema da, mimi mwenyewe nikiusikia naona kama umetoka leo.
Mm.
Yeah, for real.
Mpaka nasema hapa hili deni hili.
Yeah.
Lakini wako wanamuziki ambao wanaimba mziki mzuri. Na ila wasanii wengi sasa hivi siwa disrespect, lakini mziki umekuwa rahisi sana sana.
Mm.
Yani sasa hivi mziki unaweza kutoka tum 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 pum tum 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 pum bada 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 tum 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 bada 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 pum pum, mziki umeisha. Zamani we kwanza vina mizani.
Ilikuwa mtiti.
Hey, hatari.
Lazima vizingatiwe. Na nakumbuka baada ya kuachia hii Ayaya, ukaja kuachia project fulani ilikuwa na Dully Sykes.
Ya kule.
Yeah, kule. Kuna story behind ile ngoma kwamba kidogo ulikuwa una struggle sana kufanya recording studio. Maybe labda kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea. Hebu unaweza ukatukumbusha ukatuhadithia kidogo?
Kipindi kile nilikuwa na matatizo na management yangu.
Yeah.
Ndo matatizo yalikuanzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo matatizo yalikuwa tu yameanzia hapo. Yaani kwenye kurekodi ile wimbo ama ni
Yeah, moment ya kurekodi ile ngoma.
sasa kipindi hicho sasa tuna wazee tena, unaona wewe mtoto ukikaa unasikia watu wanaongea Kiarabu kichwani, ukisikia unasikia hivyo watu wanaongea malugha ya Kibantu, ukikaa unaenda studio na rekodi wimbo bado unasikia mood imekata, kichwa kinauma.
Yeah. Ah. Yeah. Yes.
Ndio mitihani nilikuwa napitia.
Yeah.
Sasa mimi najua siri inaonitesa.
Yeah.
Lakini ndio hivyo nikafuata Prince Dully Sykes kaka yangu, maana mimi kanilea, katulea watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi naweza kusema game hii ya Bongo Flava, mimi naweza kusema Ilala ndo kitovu.
For real.
Maana yake Dully pale nilikuwa naona wasanii wengi.
Mimi Dully kwa mimi hata sasa hivi Dully saa 9 usiku namgongea mlango ananipokea.
Yeah.
Yaani ni kakaangu katulea wengi sana wote.
Yeah.
Kwa hiyo nikamfuata Dully akarekodi studio kwake, nikabeba data nikapeleka kwa Mazum, ikafanywa mixing ikatoka.
Yeah.
Wakati lakini natoka pia management yangu ndo yani ilikuwa tayari, yani si ndo wazee hata si kwa vurugu vurugu tu, yani balaa, mara litatokea balaa hili, kesho litokea balaa lile, mara niambiwe nimechukua pesa nimeagiza gari, mara yani mambo yalikuwa mengi, ile yenyewe iko wapi?
Yeah, yeah. Wanakuvuta. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo changamoto katika ule wimbo. Sasa tukashindwa kupush.
Yeah.
Isiyo yani kwa kweli tulishindwa kupush kwa sababu tayari kwa tayari vuguvugu jingi, na watu walikuwa wanaleta ile vuguvugu ni wanamuziki wenzangu, walikuwa wanaona kwamba kwa nini bwana anakwenda, umeona, wale wanaleta maneno na wakatamani sasa kukaa pale Mapozi Entertainment, wakaleta maneno.
Yeah. Yes. Yeah.
Mimi kada bidi sasa ile mwenyewe nahangaika mwenyewe, naenda kwa Tony, Tony bwana, mimi na nyimbo hii sina hela.
Yeah. Yeah.
Tony akanichukua akatufanye video, tukagharamikia vitu, tukafanya video inatoka, niko na mkononi na struggle mwenyewe na amri.
Yeah. Yeah.
Kwa ndo hivyo.
Kuna baadhi ya wataja umesema Dully Sykes ni blaza yako, Alikiba ni mtu wako wa karibu, alikuwa ni moja kati ya watu ambao uliwashirikisha.
Yeah.
Sasa bana, mimi naona kama mziki tena sihitajiki, kunatakiwa niingie upande wa pili. Kuna baadhi ya watu ambao uliwashirikisha na ushauri wao ulikuwaje?
Kwanza tuanze na Dully na Ali. Ujue age yangu mimi ni Ali. Ali kanipita kidogo.
Yeah.
Ali kanivuka kwa umri, lakini si sana.
Yeah.
Kwa hiyo ninaweza kashia naye. Dully alikuwa nasikia.
Yeah.
Kuna siku moja kati naumwa, Dully alilia sana. Mdogo wangu amekufanya nini? Analia.
Yeah.
Analia. Baki kwa macho amevimba, amekuwa makubwa.
Oh.
Sasa anasema mdogo wangu ulikuwa na macho mazuri, imekuwaje? Imekuwaje?
Yeah.
Nikamwambia mimi sijui kakaangu, ndo maisha. Hapo niko Muhimbili, naenda Muhimbili.
Yeah.
Ila Ali alikuwa anajua, ananiambia bwana wewe hutakiwi kutumia vilevi, hutakiwi kutumia. Na mimi sikuwa na mtu wa hivyo, lakini kuna muda ule unajua vijana, ili mradi mimi kwa ili mradi ili ni join na watu, nikae vizuri na watu.
Yeah.
Ilikuwa lazima nitafute kitu cha kutumia ili wale wazee wanikae pembeni. Mimi kwa dibaa naenda nikikaa kwenye disco nasikia yaani kwa nini?
Oh. Yeah. Yeah.
Kwa inabidi sasa pale nitafute kinywaji chote niketa pup, wanaondoka. Wakishaondoka wale ndo naweza kakaa nilikuwa naimba ni, lakini hivyo naweza simbe, naweza sifanye, yani lazima ili nijitie, lazima nifanye najisi kwenye mwili wangu wala kwa pembeni.
Oh. Yeah. Yeah.
Kisha nasikia Waarabu tu.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Wale ilikuwa ni moment moja nzito sana. Lakini baada ya kugeuka upande wa pili yote hayo yakaisha.
Yeah, alhamdulillah, maanake nilishafanya na operation, nilishafanya nini nini, bado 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 nikarudi sasa kwa msikitini na sali nini, mambo akapungua.
Yeah.
Sababu ilifika kipindi mia ile naitafuta.
Yeah.
Yaani mimi hata unichukue nipe kwenye kazi itakufa. Yaani kwa nini niko na balaa, yaani sio kwa nifanyeje.
Yeah.
Ya, kwa hiyo bado kurudi huko mambo mengi yamepungua alhamdulillah, ila walishaniahidi tutakutia, tutakuharibia. Kwa hiyo hawajaniacha salama hivyo kwamba nikae hivi no, lakini alhamdulillah mwanzo nilikuwa natisha, nikikuonyesha picha zangu za zamani utasema hii.
Oh. Yeah. Vipi tena?
Nilikuwa natisha nikitokea hivi mimi hadi usiku kwa navaa miwani.
Yeah.
Lakini alhamdulillah, lakini sasa ndo vile sijapona 100%.
Yeah.
Niko kwenye 85 90 at least, lakini sasa
Geukia tena kujaribu kusupport wasanii, ni kama unajaribu kurudi tena kwenye muziki, haufi?
hapana. Mimi nilimwambia jambo moja.
Yeah.
Mimi ni kijana tangu udogoni nataka nifanye hivi vitu.
Yeah.
Nimekubali sasa kuvua kila kitu. Mimi ninachokifanya hawa nawasikiliza.
Yeah.
Wana kazi zao nazisikiliza, nawaambia hapa umepatia, hapa umekosea, nina melody nitaongezea, nitawaambia hapa hivi hivi hivi, wadogo zangu nataka twende. Mimi kwanza nakwambia hawezi kunizuia kwenye kusupport watu, kwa sababu nishaambia ndoto yangu umeikatisha, basi nabidi hii management yangu mimi iende na watu wajue kabisa, sababu watu wengine kuna watu nawasaidia wananiona sasa hivi, nishawaponyesha watu tofauti, wanajua kabisa yule bwana.
Yeah. Yeah.
Kwanza wengine hawajui, kwanza mimi hawajui kabisa mimi nafanya. Wapo watu wengine hawajui sababu nilinenepa, nibadilika.
Yeah.
Nishasaidia wagonjwa wengi, nishasaidia watu wana matatizo mengi. Yaani nishafanya vitu vingi ambavyo mtu akiniona anasema kwa wale ambao wote kwamba hao wajue tu kwamba nafanya nao kazi zao, lakini hawa ni management, wasinione sasa nisiwe mzee sasa.
Yeah. Yeah.
Okay. So umekuja kama manager sasa ambaye unamsimamia msanii na wasanii.
Na nina wasanii.
Sasa tuzungumze kuhusiana na management yako unaihitaji, lakini pia wako wasanii wangapi ambao uko nao humu ndani?
Nina vijana wengi, lakini kwa sasa hivi naanza, nina watatu. Na Nomini, Nina Wakatizo, nina Morano, hawa watatu, na hapa nimekuja nao wawili, lakini tuna release wawili kwanza.
Okay.
Wakatizo ya yupo hapa kwa sababu yuko USA.
Okay.
Nomini yuko hapa. Nomini ni na Wakatizo ni wanatali tu. Wakatizo anacheza, anajua kucheza, anajua kuimba na producer sasa hivi.
Okay.
Nomini ni artist kwa kweli, ni mwanamuziki pia, ni songwriter mzuri sana na anaimba, yani kusema oh, anaimba ni, lakini sasa muziki sababu sasa mimi sijui ndo hivyo msanii wa zamani. Napenda jinsi muziki wake sisikie ile tum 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 pum pum katika pum pum, no. Na mimi ninavyojua mimi muziki wote lazima uanze primary. Ili uwe msanii mzuri lazima uanze primary, uonyeshe watu. Hata Ulaya kule sisi zamani tunajua lazima uwe underground.
Yeah.
Toa ma freestyle, toa manini, watu wanakusikia saa kumbe huyu anajua, wanakuamini.
Yeah.
Kwa hiyo Nomini anaanza primary.
For real. Yeah.
Na Wakatizo sema Wakatizo akaanza na mambo kwa sababu anapenda kucheza, akapiga mambo ya club club dance.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi naweza kasupport wasanii si kwa ubaya.
Yeah.
Ila kukutana nao pia ni kwa adimu sana, ni kwa wiki mara moja, kwa wiki mbili. Naongea nao kwenye simu sababu mimi niko busy sana.
Yeah.
Asubuhi mpaka jioni au usiku niko ofisini kwangu, nimetoka saa 5, siendi, sina kijiwe, siendi sehemu yote yenye muziki, siendi wapi.
Yeah.
Naongea nao nikija kama hivi labda ndo naondoka.
Hivi Spince, jina la Seseme ni kubwa sana kwenye ukanda wa muziki. Kuna Abdallah Seseme, kuna Seseme kama wawili hivi nawafahamu.
Kwenye mpira pia.
Kuna mmoja nilipiga naye skuli, mwamba mmoja, Samuel Seseme, naye ni mtu mbaya sana kwenye mpira. Kuna hivyo la kina Seseme au kina Abdallah, kuna undugu?
Kabisa.
Oh.
Huyo Morano naye Morano Seseme.
Yeah. Yeah.
Mimi Seseme, mimi naitwa Seseme Seseme.
Yeah.
Wenzangu Abdalla naitwa Abdalla Omar Seseme, kuna Adamu wacheza mpira, kuna Salumu, kuna Hussein Seseme.
Yeah. Yeah. Kuna Master Taugo Seseme.
Ugo wote hao wote Seseme ni familia, ni familia yetu.
Yeah. Yeah.
Familia yetu kubwa sana, ina vipaji vingi, wana muziki, umeona.
Yeah.
Kwa sababu baba zetu walikuwa na muziki na yani ilikuwa ni muziki na mpira tu.
Yeah. Yeah.
Ni mpira na muziki.
Yeah.
Kwa Abdalla na Adamu na Salumu, kuna mwingine tu Abdurazaki, Seseme, wote play, hao wote wachezaji mpira.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Salum, Salum, yeah.
Salumu umesoma naye.
Yeah, yeah.
Salumu yuko daraja la kwanza.
Yeah, yeah.
Alafu kuna sisi kwetu ni muziki, mpira na mambo ya production.
Oh. Yeah. Oh.
Okay.
Kuna production kuna nani hapa jina?
Mimi mwenyewe kwanza ni mzuri sana kwenye production.
Oh.
Sana sana. Mimi nafanya video vizuri kabisa, quality kabisa. Yaani hapa nilipo ukinipa bounce na situmii plug yoyote na kutengenezea hapa effect vizuri sana.
Yeah. Acha noma.
Lakini kuna mdogo wangu hapo Morano ndo mambo yake anafanya mziki na production.
Safi.
Okay. So kwenye hii record label simamia sasa. Morano yeye anasimama kama official producer wa record label.
Yeye kwanza nimemwambia kwa sababu anajua kufanya beats, anajua kufanya video, anajua kuedit picha. Sasa namwambia sikiliza, hivi vitu vingi vyote uko multi.
Yes.
Sasa inabidi ushike hiko kimoja, hivi vingine vifanye.
Kimoja.
Sasa utanichanganya. Utanivuruga. Namwambia lakini ana talent zote anaweza. Anajua kufanya beat vizuri, anajua kufanya picha vizuri, kuedit vizuri na pia anaimba vizuri na mwandishi.
Okay.
Kwa hiyo yani huyu kuna muda kama hapo sasa hivi anapiga piga picha hizo nini anashughulika hapo. Sababu leo hii shughuli haimuhusu.
Haimuhusu.
Nimemwambia Morano nitakufanya project yako ndani ya miezi 9 mbele, sio sasa hivi. Kuna vitu nataka nimsikie.
Unaviweka saa.
Yeye ananijia sana na hizi na kitu tu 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 tu, naambia ngoja bado. Nataka uwe primary, uanze chini sababu hizi baadaye inabadilika.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Yaani yuko kisasa hivi sana. Pu, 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 anapiga mabita anatumia saa 9 usiku, naambia da ulali.
Piano fulani hivi. Yeah.
Naambia umekuwa istukizo. Naambia sasa hapo tena ndo shemeji anakuona wewe istukizi anacheka. Naambia unajua lakini sitaki uanze hapa, anza primary.
Yeah. For real.
Ukianza huku kugumu, msingi wako unakuwa mzuri.
Yeah.
Kuna wasanii hapa wanafaa vizuri, baadaye watu wafanya vizuri sababu watapotea.
Kwa sababu wanafanya muziki ambao
Definitely.
Upepo, upepo.
aha.
Definitely.
Nomi nini aje?
Shwari, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Allah.
Aina ya watu wa muonekano kama wako, kama wale wa kiongozi generation nini, wanaimba muziki fulani wa live sana kuliko wa studio. Na wewe ni mtu wa namna hiyo?
Yeah, exactly. Kwa sababu mimi original yangu ni R&B.
Ni R&B.
Oh.
Yeah.
Okay. So kabla ya kuwa kwa brother Spince pale, kuna sehemu nyingine ulishawahi kuwa unafanya kazi?
Yeah, nimepita pita kwingi before yani wakati na film maliza college mwanzo nimewahi kuwa na brother anaitwa Tris ambao alifanya Sumu ya Penzi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Pia naye ni moja ya familia. Kwa nafikiri nilipotoka kwake, nilipokuja mjini huku
Yeah.
Mm.
ndio nikakutana na brother.
Okay.
Gorogoro product, yeah?
Mm. Aina gani ya muziki ambao unaifanya?
Ni sasa R&B, ila kwa sasa hivi brother alinitoa kwenye mambo ya kina Usher Raymond sana na kina Chris Brown, kaniambia kidogo jaribu
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Balance kidogo.
Yeah.
Usifanye sana ngumu.
Mm.
umeona, kwa hiyo style hivyo.
Yes.
Kwa hiyo tunafanya zuku, afropop hizo tunafanya pia.
Mm.
Kwa muziki aina tofauti tofauti, na mshukuru brother amejaribu kunitengeneza.
Kuko switch.
Ila zamani kidogo nilikuwa mbishi, nilikuwa sielewi bongo flavor nini, naona kama
Ukisikiliza maelezo ya Mwamba Nomini na ukisikiliza maelekezo ya Spince, ni kama Spince anajaribu kuirudisha ile bongo flava fulani hivi, kama inamkata sana kuona hii wave ya piano sasa hivi ina take over, ama sio?
Mimi na imani hata watu pia wanachoka kuna muda.
Yeah.
Saa zote tu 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 tu. Mziki mzuri hatukatai.
Yeah.
Hatukatai mziki ni mzuri. Ila na imani pia unajua hata nyinyi pia mwezi kumix tu mziki wote ama piano mwanzo mwisho. Lazima kuna muda tusisahau sana bongo flavor tu. Tunapata ile test ya mziki.
Yeah.
Hata ona hata Alikiba anabaki humu na zinafaa vizuri. Kuna muda anafanya hizo afu kuna muda anarudi. Kwa tusisahau sana test yetu.
For real.
Mm. Sasa hivi game ya muziki imekuwa very tight kwenye waandishi, lakini pia wasanii kila siku wanaongezeka wapya. Umejiandaaje wewe binafsi kama Nomino kwenye game sasa hivi? Unahisi unaweza kachukua crown ya kuwa msanii bora wa muziki wa R&B labda kwa miaka miwili mitatu ijayo?
So miaka miwili tu.
Mm.
Yaani kwa nafasi ambayo kama Mwenyezi Mungu atamjalia brother kwa anachokikusudia tutafika mbali sana, kwa sababu naamini ninachokifanya 100%.
Yes.
Na game ya sasa hivi of course nadhani imehamia sana kwenye ushindani wa soko. Unaelewa?
Mm.
Tofauti na zamani ambapo wao walikuwa wanafanya sana sana, ilikuwa watu wanategemea sana kwenye talent. Ukiwa na talent ndio unakuwa na thamani. Lakini sasa hivi muziki umehamia kwenye soko. Ndio maana unaona watu ambao hawajui wanatafuta hela ili waingie kwenye game wanafanya, ambavyo unakuta vipaji ambavyo viko mtaani vinakufa kwa sababu kuna watu kidogo wameziba nafasi za watu.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunalia hizi nafasi watushike mkono wa brother kama hawa ili tujaribu kunyosha kidogo mstari.
Yes. Hivi industry kuongezeka wasanii wengi ambao hawana talanta ila wana mkwanja, afu wenye talanta wako chini, inakukwaza while wakati nyie mnafanya mlikuwa ukiwa na talanta ndo unaenda zaidi kuliko ukiwa na mkwanja?
Inasikitisha. Kwa mfano hamna kitu kinanumaga kama kuna test ile ya THT.
Mm.
Ile test wale walikuwa wanaimba sana wale. Wale walikuwa wanasababisha muziki wetu.
Yeah.
Kuna hizi live show hizi as boy.
For real.
Wale unakuta wanatangulia wanapiga piga pale nini, kuna THT. Kuna wasanii wengi walikuwa wanafaa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mimi siwezi kusema inanibonda, nitakuwa kama nachukia riski za watu, ni riski zao, siwezi kuchukia, Mwenyezi Mungu ndo kawapangia. Ila pia wanaweza wakajifunza kwamba wasikae lele mama hapo juu, wajue primary, yani msingi ndo kila kitu. Hapa hata mwanzo zamani nilisikia mnazungumzia kuhusu hip hop sasa hivi na hip hop ya zamani.
Yeah.
Mi bado kwangu mimi hip hop ya zamani ni best. Yani kwenye mziki wa hip hop ya zamani ni best.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi wasanii wengi nawasikia, mimi napenda sana yani hip hop.
Yeah.
Yani mimi hapa, yani ukinichana ndani, acha hiyo.
Mm.
Yani ukinichana ndani kabisa kwenye damu yangu. Yani mimi napenda sana hip hop, lakini hip hop yangu napenda pia, naweza nikafanya mimi nilikuwa naweza kufanya ngumu kabisa, naweza nikafanya soft, naweza nikafanya ya maraga muffin.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiza muziki hivi, najua kabisa mfano kama Chidi Benz, najua ana melody, unajua hivyo Sasa hivi watu wengi wanafaa vizuri, kuna kama huyu Conboi
Yeah.
Mm.
Yeah.
best nzuri, kuna Country Wizzy, na yote ni kundi moja. Ina maana huyu Country Wizzy anataka tengeneza wa virus tunasema,
Yes. Yeah.
Yeah, sure.
lakini wanafaa vizuri na riski zinakwenda.
Mm. Mm.
Yeah.
Young Lunya, mi Lunya namjua muda mrefu sana, nilikuwa namkutaga club anakaga nje anacheka cheka pale.
Mm.
Mimi naomba tuzetu ndani, tunamuingiza ndani.
Mm.
Umeelewa eh?
Yeah.
Sisi kwa tazama tunaaminika, tunapewa macomplimenti ya kuingia mausiku. Twende hivi, lakini si kwamba kwa ubaya. Hapana. Ila nilikuwa namuadmire, namkubali kwa na udogo huyu. Kali sana, nilikuwa na wallahi wa bila.
2012 13 namkuta Maisha Club nje, lakini kwa namwambia kabisa wewe utatoka wewe. Naye alikuwa ananiheshimu sana, wote country hizo wote wananiheshimu, lakini dogo nilikuwa namkuta pale, afu nilikuwa yaani uweza amini katika dua zangu yule mimi hapa binafsi nilikuwa namuombea yule bwana, Mungu mtoe huyu, namuona anakaa nje, unajua namuona kabisa ni sababu nilikuwa namuona anakaa nje ya disco.
Yeah. Wow. Yeah.
Yaani ukipita zile plaza, vipi, lakini alikuwa anajielewa, ana akili. Nilikuwa namuona kabisa huyu ana kitu, afu kabisa nilikuwa yaani mimi mwenyewe nilikuwa nampenda yule dogo.
Yeah.
Lakini yupo sasa hivi kwenye muziki anafanya vizuri. Mwisho leo na mimi nasikiza sana hizi, na download sana hizi nyimbo.
Yes.
Nikisikia fulani katoa nyimbo nasikiliza.
Yeah.
Nimesikiza kwenye freestyle ya nani, kuna nini imetoka hapo, imetoka sci-fi ile nimemsikiza akafaa vizuri sana.
Yeah. Yes. Yeah. Cypher. Yeah.
Umeona? Ila tu naye ana vitu vyake vya kuongeza.
Yeah, okay.
Yeah.
Hapo hapo sasa kwenye kuongeza. Young Lunya baada ya kutoa freestyle session ya 7 kama sikosei, alipigwa sana mawe na wengi wakasema Young Lunya kazidi kujipakulia minyama, yani kujisifia sana kuliko kuimba. Wewe umesema unamkubali afu umesema kuna vitu inabidi aongeze.
Ndio.
Labda neno lake kwako, vitu vya kuongeza.
Mimi nitaongea kwanza kabla sijaongeza au unampiga mawe unaongea kwa lugha ya Kiswahili. Choyo. Hiyo choyo, yani sio nzuri. Japokuwa hip hop duniani unaweza watu wakakufanya wakakudisi, hiyo sawa. Lakini inawezekana watu wote mkamdisi mtu mmoja tu, mara sijui aliambiwa freestyle kasahau, sijui
Yes.
Yeah.
ajui, yule ajui, msikilize, unasema yule ajui kweli. Anajua. Cha kuongeza mimi ushauri wangu, sababu siwezi kukutana naye, sijui nitakutana naye wapi. Ushauri wangu nitachomwambia, yani key yake sometimes sasa inabidi a lay low, kwamba kuna muda analainisha afu anazungumzia kitu kingine kabisa.
Yeah.
Okay.
Umeona? Kesho anaongea kitu kingine, hata kama basi afanye bonus kama anaona kama ziendi. Afu kuna muda rudi tena pale, sababu siku zote unaambiwa chakula kimoja hicho kila siku kinachosha.
For real.
Yani kila siku unatulisha tu wali, ugali tu ugali.
It's bird.
Yeah.
Ni mkali, ni mkali, na kweli ni mkali, tushajua wewe ni mkali.
Yeah.
Sasa fanya hii, tunataka kule Ulaya. Hip hop ilipotokea inaitwa underground. Yani wewe unakuwa unatoa diss tu, unajisifia ndo hip hop, lakini kuna muda sana inabidi uzungumze na vitu vingine
Yeah.
Vingine.
kama Roma.
Yeah.
Kuna muda alikuwa anaongea sana mambo ya kusema kitu fulani, lakini kuna muda anabadilika.
Yeah.
Unakuwa una change, unakuwa huko humo.
Yeah.
Ni kama Mwana FA anavyofanya.
Okay.
Mwana FA ana huko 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 huko. Kwa nini FA anaweza kukuta amekaa sana?
Yeah.
Sababu alikuwa anabadilika. Bado nipo sana, kesho si hivi, kesho hivi.
Yeah.
Oh.
But the nominee nimeona.